Bado tunaishi, bado mnaishi katika yale mnaoamini kwamba mwanaume kila siku anatakiwa abadili nguo.
Ah, ah,
Wewe unatangua kauli mpaka unashikwa na kigugumizi. Maana moja ya watu ambao waliokuwa wamesema kwamba wao kuvaa nguo kwa kurudia hawawezi ni wewe.
ah. Na kigugumizi. Mimi nimesema hivyo mimi.
Eh?
Mimi hapa.
Ha? Mwalimu vipi? Huyu hajawahi kusema hiyo. Kwenye kile kikosi si yupo?
Ngereza ndo alisema hivyo.
Ah, huyu hayupo.
Mimi sipo.
Ah!
Mimi nguo bwana, mimi nguo yoyote nimeipa siku mbili.
Gereza na nani? Ndio.
Na kama nimevaa asante.
Bwana, shika mkono.
Nguo yoyote katika mwili wangu nimeipa siku mbili.
Siku mbili.
Na ikitokea nimeivaa siku moja, mke wangu ina tukio moja lilobakia.
Ndio. Ujue ina marudio mbeleni hapo.
Yaani kwamba ambaye mke wangu mithali nimevalia siku moja wala usipate taabu ya kufua tena. Si nimebadilisha. Basi ile ambayo siku moja ile itakuja siku ya tatu yake.
Ndio.
Mpaka ikishatimia siku mbili naambia sasa mke wangu hapa ndio mwisho wa makubaliano.
Ipo tayari kufuliwa.
Chenye vizuri. Lakini eti ubadilishe hapa leo hii ubadilike.
Ah, wanaobadili ni huyu na huyu, hao waliovaa sare hawa. Hawa wanabadili kila siku hao.
Na mimi sina uhakika kwa sababu hapa kama tutaamua tukaguane au kwa sababu sasa hivi nani kaka yetu hapa producer wetu Ibn Sheikh Abdallah anaturekodi, tutakuwa tunaangalia video zile, tuna preview.
Kwa ajili ya kujiridhisha.
Tutaelewana. Kujiridhisha, bana jana ilikuwaje na leo ilikuwaje.
Kujiridhisha kwamba okay.
Kwa mfano kama ile ambayo nimevaa jana mimi hapa. Umeelewa? Ile pale iko pending. Sasa hivi siku moja.
Kesho inaweza ikarudiwa.
Yaani kesho inarudi ile.